Wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amefanya ukaguzi katika soko la Mabibo maarufu kama soko la ndizi pamoja na soko la Simu 2000 lililopo Sinza, huku akipokea malalamiko pamoja na kero mbalimbali zinazowakabili wafanyabiashara na kusababisha baadhi yao kukimbia masoko hayo. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa zaidi.
Katika soko la Mabibo ambalo linamilikiwa na wananchi, mkuu wa mkoa amekumbana na malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara, ikiwemo baadhi yao kuendesha biashara nje ya soko.
Lakini cha kushangaza, hawa watu tena wakaacha meza zao wakatoka nje tena. Kwa hiyo huku sisi huku ndani, mheshimiwa, hatufanyi biashara. Ukichukua boksi moja la nyanya unakaa nalo siku 3.
Kutokana na malalamiko hayo, Bwana Makalla akaagiza kuanzia sasa mfanyabiashara yote atakayeendesha biashara nje ya soko hilo achukuliwe hatua.
Kwa hiyo mlioingia leo, kwa sababu mkuu wa mkoa yupo, halafu nikiondoka mnatoka leo mwisho. Wewe uhalali wako wa kuendelea kukaa hapa Mabibo ni kukomesha tusione hapa. Wiki hii yote nisifuatilia. Ikionekana kuna ulegevu, kwa sababu wananchi wenyewe, wanasoko wenyewe wanataka hilo, mnashindwa nini?
Aidha, katika soko la simu 2000 wafanyabiashara wamelalamikia kukosa wanunuzi na kusababisha baadhi yao kulikimbia soko hilo, huku mgogoro ukibuka kwa wafanyabiashara hao kukataa uongozi wa soko hilo.
Hili soko ni kubwa, ni soko ambalo likiboreshwa linaweza likawa soko la kimataifa. Angalia tuna daraja pale, lakini angalia mandhari ya soko sio rafiki kama soko.
Tunaomba utufanyie wepesi kwenye swala la ruti ili soko liweze kuchangamka. Hili soko ni kubwa kiukweli na pia liko karibu na ofisi. Mimi natamani kwamba lingekuwa ni soko lenye mfano wa kuigwa Dar es Salaam hii.
Sisi tunaishi na maji machafu. Apart from that, yale maji ya kule juu yanavyomiminika kukiwa na mvua, matikiti yako chini, mahindi yako chini, yote yanaogelea kwenye hayo maji machafu na tunakula. Ni riski kwa afya yetu.
Na maamuzi ya SHEDSA hayajafanyika, basi ifanye kazi ya kuboresha miundombinu ya soko. Maamuzi ya pili ndio afanye. Tuendelee kuwa wasikivu. Hawa ndio watakaofanya barabara nani biashara hapa, tuwasikilize. Hiyo kamati ikae mje na yale wanayoyahitaji.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Taasisi.
Let it go, can't nobody go.